Yao Yao Jeshi aitikisa Simba kuelekea Kariakoo Derby. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Wiki hii jambo kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mzunguko huu wa kwanza ambaye anatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni. Tambo zimekuwa nyingi kutoka maeneo ama kambi zote mbili, ule wa wenyeji wa mchezo huo Simba SC, lakini pia umewasikia Young Africans FC ambao ni wageni wa mchezo huo. Lakini usichokijua ni kwamba kuelekea katika mchezo huo wa Kariakoo Derby siku ya Jumapili, mwamba Yao Kouassi Attohoula, mlinzi wa kulia wa Young Africans, ndiye baba lao kuelekea upande huo katika kitengo cha utengenezaji wa mabao, yani kutoa pasi za mabao ama Waingereza hupenda kuziita assist kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni Novemba 5 ambayo ni siku ya Jumapili, watani wa jadi Simba na Yanga wanatarajiwa kumenyana kwenye msako wa pointi 3, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni, huku ukitarajiwa kuwa mchezo wenye upinzani wa hali ya juu, hasa kutokana na timu zote mbili kujinasibu vilivyo kuwa na vikosi bora. Katika nyota wenye pasi nyingi za mabao kwa watani hawa wa jadi, yani vikosi vyote vya timu zote mbili, Yao Kouassi Attohoula ambaye ni beki amewakimbiza wote, kwani kibindoni amefanikiwa kutengeneza jumla ya pasi 4 huku akifunga bao moja. Pasi yake ya 4 aliitoa kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo mshikaji wake Aziz Ki alipachika bao la tatu na kukamilisha hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi. Kwa upande wa Simba SC ni Luis Jose Miquissone Konde Boy, licha ya mwendo wake wa kusuasua, yeye amefanikiwa kutoa pasi 3 za mabao. Kiungo huyo ndani ya kikosi cha Yanga, pasi yake ya tatu alimpa mshikaji wake Moses Phiri dakika ya 65 alipopachika bao la pili dhidi ya Ihefu, wakakomba pointi 3. Yao ni baba lao kwenye kutoa pasi za mabao ama assist kwa watani hawa wa jadi. Hivyo majibu yanatarajiwa kuonekana Novemba 5 uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye Kariakoo Derby watakapokutana kwenye msako wa pointi 3 nyingine. Spotika Online TV linatarajia kuwa sehemu ya wale mashuhuda wa mchezo huu na litakuwa linaendelea kukuletea updates mbalimbali kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa, mchezo ambao unafuatiliwa zaidi katika michezo ya dabi barani Afrika.